Mtazamaji, hebu sasa tuangazie makala yetu ya kila siku tu ambapo leo tunakufahamisha kuhusiana na kilimo cha uyoga kunradhi, na ufugaji bata bukini katika vijiji vya mikoa ya Zhejiang na Anhui mashariki mwa China. Na kilimo hicho kimewasaidia wakulima kwenye maeneo hayo kupiga hatua katika kuimarisha sekta ya kilimo nchini China. Taslifu kamili ni kwenye makala yetu ya kila siku ya Ifahamu China.
Umepandwa mkoani Zhejiang zinatawala kila pembe ya jiji la Haining mkoani humo. Kilimo cha uyoga kimekuwa maarufu sana hapa na tayari ekari 7 za uyoga zimepandwa. Kwa matumizi ya teknolojia ya kisasa ya photovoltaic, umeme unaozalishwa kwa kutumia paneli za sola unatumika katika kilimo cha uyoga.
种蘑菇养蘑菇 有一份收入，然后大棚出租 还有租金，屋顶头顶的光伏发电，上网的话还有电费，划算的很，这还不包括我的工资收入。
Kipande cha ardhi kinatuletea mapato mara tatu. Tunatumia sehemu moja kupanda uyoga, sehemu nyingine tunaikodisha, na sehemu ya tatu ya kipande hicho tunatumia kuweka paneli za sola ambazo huzalisha umeme tunaouza. Kuna faida, sihitaji kutumia mshahara wangu.
Mwaka wa 2023 kijiji hiki kilianza kutoa mafunzo namna ya kuboresha kilimo cha uyoga na kuanzisha maeneo 71 ya kilimo cha uyoga. Maeneo hayo 71 yalizalisha uyoga ambao uliuzwa kwa dola milioni 1.7 na kutoa nafasi 260 za ajira kwa wakazi wa jiji hilo. Na katika mkoa wa Anhui, ufugaji wa bata bukini umeshika kasi. Mji wa Haiyun mkoani humu ambao una historia zaidi ya miaka 20 ya ufugaji bata bukini umevunja rekodi ya kuzalisha angalau bata milioni 1.8 kila mwaka. Mji wa Haiyun umewekeza dola milioni 6.5 za Kimarekani kwa ajili ya ufugaji wa bata bukini kwa miaka 3 na hivyo kuwezesha uwekezaji wa kibinafsi wa zaidi ya dola bilioni 7 za Kimarekani.
网络以后啊，这个霍邱的鹅肥肝 是全国驰名了。
Utawala wa mji unazingatia kuongeza viwanda kwa kuimarisha sekta hii na kuongeza thamani ya bidhaa.
也就是说，我们下一 步要把这 个公用品牌霍邱鹅肥肝做好。
Ni kwa kuunganisha mambo haya yote tu ndipo tunaweza kuongeza umaarufu wetu na kuboresha maisha ya wakulima.